Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mimi nina swali moja ambalo.
Wallahu a'lam, lakini to the best of my knowledge, yani kadiri ninavyofahamu mimi, siwezi nikaingia katika maamuzi ya Allah, kwa nini hawa ukawatreat hivi na hawa ukawatreat hivi, lakini ninavyofahamu mimi, wakoseaji wako wa namna mbili. Kilugha kuna mkoseaji anaitwa khatiun na kuna mkoseaji anaitwa mukhtiun. Khatiun ni mtu anayefanya kosa kwa makusudi, kapania hasa. Mukhtiun hutengenezeka mazingira ya kufanya kosa, lakini hakusudii kuwa anaudhi, huwa ana nia njema na anataka kwa kheri, lakini kumbe alichokitaka kwa kheri kikawa ni kosa. Unanifahamu eh? Nitaprolong maelezo na mimi pia. Tukirudi kwenye mfano wa asili wa watu kufanya makosa kwenye historia ya kuumbwa kwa baba yetu Adam. Adam kaumbwa mpaka akakamilika, akapewa elimu, ukafanywa mtihani mbele yake. Yeye kapasi mtihani, malaika wameshindwa ule mtihani. Sasa kwa nini malaika anao kwa muda mrefu watiifu asiwape ile elimu, akaja akampa huyu? Utakuwa hata kama na wewe unamjaji huyu Allah, sometime kumbe na yeye anakuwa anafanya so au vipi? Allama Adam al-asmaa kullaha thumma aradahum ala almalaika. Allah kampa elimu Adam, wala hakumuweka ubaoni, akamwandikia notes, kamuelimisha, akawa anaijua elimu ya hivi vitu. Malaika wapo kwa muda mrefu kuliko Adam, kaumbwa jana au leo, yeye kajua, wale wameshindwa. Umenifahamu? Lakini hapo sio pointi yangu. Pointi yangu ni kwamba baada ya kufanyika ule mtihani akapasi Adam, wakafeli malaika. Allah aliwaambia malaika, basi mpeni heshima, toeni saluti kwa huyu bosi wenu. Malaika wametekeleza, Ibilisi kagoma. Umenifahamu mpaka hapo eh? Mmoja tu kagoma, wengi kwa mamilioni au mabilioni wametekeleza agizo. Turuke kidogo twende mbele. Adam naye baada ya kuondoka kwenye occasion ile akaambiwa, uskun anta wa zawjuka aljanna fakula minha raghadan haithu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajarati fatakuna min adh-dhalimin. Eneo hili, shamba hili, kuleni mnachopenda, ila popote mtakapokuta mti wa aina hii msiukaribie. Bimaana ni restriction, msije mkala matunda ya mti huu. Haitoshi hiyo kuwa ni katazo. Na nani aliyekatazwa hapo? Kapasi mtihani kule mpaka pewa saluti, mti huu musile. Faazallahuma shaitanu anha faakhrajahuma mimma kana fihi, shaitani yule yule adui yao kaja kuwatelezesha, wamechuma tunda la ule mti wakalila yeye na mkewe. Kosa si kosa eh? Adamu hakukosea. Faasa Adamu rabbahu faaghawa, Qur'ani ndo inaelezea hivi. Adam naye kaasi amri ya Mola wake, kwa hiyo alikosea, akapotea. Lakini sasa Ibilisi kaambiwa msujudie, yani mpe heshima, kagoma. Kuna tatizo kusema sijaridhika, sipendi. Sasa kwa nini Ibilisi kalaaniwa, Adam kafundishwa maneno ya kuomba msamaha, kapendelewa? Unanifahamu vizuri? Sasa mtiririko wa siyaki ya aya zote tunazosoma visa vya wana wa Israeli, tunafundishwa vituko vyao vya ndani ya nafsi zao. Ni watu watata, wakorofi. Kukosea kwa hawa wana wa Israeli si kwa bahati mbaya, ni ile elementi ya ukorofi wao wa asili. Wamesema yale kwa jeuri, hatukuamini, lan nu'mina laka hata nara Allah jara, usituzingue bwana, unamuona wewe peke yako, inashindikana vipi yeye kuja kuongea na sisi? Hicho kibri. Sasa wakastahiki ile adhabu waliopewa.
Lakini Ibrahimu hakusema kwamba unanizingua bwana, nionyeshe. Na alipoulizwa awalam tu'min, kwa lugha ya upole, ina maana huamini? Asema bala, hapana, naamini 100%, walakin liyatmainna qalbi, nataka vitu vya ziada Allah viongeze tumaanina katika moyo wangu, yani kiasi unionyeshe tu niridhike. Akaambia basi fanya zoezi 1 2 3, mimi huisha hivi kilivyokufa. Lile lilikuwa ni jambo ambalo liko kwenye imkani, possible. Kaonyeshwa Musa kaambiwa lan tarani, ulilolitaka sikukomalii, lakini hakuna uwezekano wa kufanyika, lakini usione kwamba ninakukatalia tu kwa roho mbaya, walakin ndhur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani, ili uridhike kwamba haiwezekani, angalia ule mlima, nitajichomoza kidogo kwenye ule mlima kiaina ninavyojua mimi. Kama utastahimili mlima, basi na wewe utakuwa una uwezo wa kustahimili kuniona. Kilichotokea kakiri mwenyewe Musa. Umenifahamu eh? Ushanifahamu vizuri? Basi hiyo ndo hikma iliyopo. Walikosea kosa kubwa, ndo wakapewa adabu. Kwa makusudi wamekosea, kwa jeuri. Yaani unatoka hapa unajichimbia huko, unakuja Mungu kasema, Mungu kasema. Kwa nini anasema na wewe ashindwe kusema na sisi? Unaona kama hoja yao ni ya msingi. Wameomba waonane naye physically, jambo ambalo ni muhali, lakini wameomba kijeuri, sio kwa adabu. Waliomba kwa adabu, wamejibiwa kiadabu vile vile, na mifano wakaonyeshwa. Kwa hiyo Adam kakosea, lakini kukosea kwa Adam kulitengenezeka mazingira yakamfanya asahau agizo alilopewa, na kwa sababu kakufanya makosa kwa kusahau, alipofanya kosa tu kaanza kutaradadi, fatafika yaksifani alaihima min waraqil janna. Wamejua wamekosea, wakatafuta njia ya kujirekebisha. Wamepewa maneno waombe radhi, wameyapokea na wakasema, wakasamehewa. Ibilisi hakukubali mpaka leo kuomba radhi kwa jambo lililotokea. Kila akiulizwa, mama na haka alla tasjuda idha martuk, jawabu zake za kishujaa, ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Hakuna mahala ambapo alisema mimi nilifikiri unaambia malaika na mimi sio malaika, Mola wangu. Haya basi tekeleza. Angetekeleza ingekuwa yameisha, lakini anasema iwe iwavyo, huyu mie simpi heshima, fanya unavyotaka. Fabima aghwaytani la aqudanna lahum siratakal mustaqim. Wewe unaziona hizo hoja zimekaa sawa? Sasa kukosea kwa Ibilisi ni tofauti na kukosea kwa Adam. Kwa hiyo Adam alikuwa ni mukhtiun, Ibilisi alikuwa ni khatiun, na hao ambao unawatetea walikuwa ni khatiin, sio mukhtiin. To the best of my knowledge najua hivyo, wallahu a'lam.
Mwalimu mmoja tu. Sawa.
Haya, naam. Hukumu yake inavyozungumzwa ni kwamba kosa au dhulma uliomfanyia mtu, Allah haingilii kati kukusamehe mpaka yule mtu akusamehe mwenyewe, aridhie. Lakini mara nyingi huwa ni katika haki zinazorejesheka. Umenifahamu eh? Na nyingine hazirejesheki, lakini zinarejesheka kwa maneno, kama kuvunja heshima ya mtu, ulimtukana mpaka basi, halafu we mwenyewe uliotukana ukamwendea, ndugu yangu, nilipitikiwa, nisamehe. Halafu na yeye moyo wake kama ni wa kibinadamu, anajua dharura ya kibinadamu, akasema nimekusamehe. Lakini kuna mengine huwezi kumkabili binadamu ukamwomba radhi, shari yake huwa ni kubwa kuliko kheri itakayozaliwa. Kwa mfano kama unavyosema kuvunja nyumba, kuna namna mbili kuvunja nyumba. Kuna kuvunja nyumba ya mtu mwenye nguvu, eneo hili ninalitaka, pitisha doza, bomoa banda lake analoishi ukalivuruga. Akidai basi nijalie chochote nikapate pengine pa kuhamia, hupewi chochote kwa sababu wewe umevamia hifadhi ya serikali hapo, huna haki ya kupewa kitu. Lakini nyumba nyingine ni istiara, umeharibu ndoa ya mtu, Mmefahamiana jirani, umeanza kutoa misaada mpaka ukamlainisha mke wa jirani, ukatoka naye, kama kajua kama hakujua. Hili si rahisi ukamkabili ukamwambia, ndugu yangu nisamehe, nilichepuka na mkeo sometimes, naomba unisamehe. Ukifanya hivyo, kinadharia inaonekana ndo uungwana, lakini litakavyopokelewa suala hili tofauti na lile ambalo ulimuibia mali, ukamwambia nilikuibia kitu fulani, kwa hiyo hichi nakurejeshea, unisamehe. Hili linazaa shari, na pengine yeye ana watu wake, ndugu zake, mashabiki zake, na lugha nyingine za kisasa ana chawa wake. Litatambaa hili suala, kama kasamehe yeye, sisi hatukusamehe. Hili suala lina hisia kubwa kwenye nyoyo za watu. Kwa hiyo ukifanya kama hili, inatosha umkabili Allah mwenyewe, umuombe msamaha, utubie na utengeneze muamala wako na Mola wako vizuri. Allah mwenyewe anajua namna ya kufanya compensation, kumlipa aliyedhulumiwa na kumlipa dhalimu aliyefanya dhuluma. Mengine yanayorejesheka ni jambo la busara ukayarejesha kabisa mapema, alafu ndo umuombe radhi muhusika. Haya mengine si busara kuyaaridhia hadharani, yanazaa shari, fitina yake inakuwa kubwa. Mengine bora uyasitiri tu hivyo hivyo, na Allah subhanahu wa ta'ala anajua namna ya kwenda kuwalipa dhalimu na aliyedhulumiwa mbele ya safari. Lakini vitu vya malimali ndo tunatakiwa tuvirejeshe. Wallahu a'lam. Umenielewa vizuri? Haya, inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alaina wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.